Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ni kweli kama unavyosikia na kama unavyoona, basi vyuma vinashuka moja baada ya mwingine, hilo ni kweli.
Okay, tumeona jana mkimtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Usajili ambao mnaofanya Young Africans ni matarajio ya yapi? Yaani kwamba matarajio ya ligi ya ndani ama mmejipanga zaidi kimataifa?
Tumejipanga zaidi kimataifa, huo ndio kweli.
Kwamba
Yaani nguvu kubwa tunaelekeza kimataifa sasa hivi.
nguvu kubwa kimataifa.
Ndio.
Lakini safari hii kana kwamba wapinzani wenu wamejipanga vizuri, ukiangalia kwamba kwa upande wa Simba, Azam, Singida na wao si wa mchezo mchezo, wako vizuri pia.
Ni kweli wamejipanga vizuri, lakini sisi tuna uhakika kwamba tumejipanga vizuri zaidi yao.
Naendelea na matayarisho kwenye dimba la KMC. Vipi, hamsafiri safari?
Bado hatujapanga kusafiri, lakini kama ulivyosikia mkuu wa habari wa kwetu jana alitangaza kwamba tuna mechi ya tumealikwa nchini Rwanda. Nafikiri tutasafiri kwenda Rwanda kucheza na Rayon.
Kumbe mtakwenda huko.
Ya, tutakwenda Rwanda.
Okay.
Nafikiri na wao wana tamasha day la kwao kule, wametualika sisi tukapambane nao, kwa hiyo tutakwenda Rwanda.
Okay. Sawa. Na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano Msuka Mipango. Tutarajie kuona nini msimu ujao kwa Young Africans?
Kuona ni mafanikio, ni mafanikio. Tumeshapata mafanikio ndani ya miaka 4 ya ndani. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tupate mafanikio nje ya mashindano yetu ya ndani. Ndio maana tunasajili wachezaji wenye uwezo ambao wanaweza wakatupatia yale mafanikio.
Hivi usajili unaendelea ama tayari mshafunga rasmi?
Hatujafunga mpaka usikie dirisha, tarehe ya mwisho ya dirisha kufungwa ndo tutasema kwamba tumemaliza.
Na
Lakini sajili bado zinaendelea.
nikihesabu kwenye orodha ya wachezaji ambao wamewasajili hasa hao wa kigeni na wale ambao wamesalia, kana kwamba tayari idadi imeshazidi.
Hapana, wewe subiri, utakuja kusikia nani ameingia nani ametoka. Bado ndio maana nachokuambia kwamba dirisha halijafungwa, subiria dirisha lifungwe, tutakueleza nani ameingia nani ametoka.
Yaani kwamba huenda wengine mkawachomoa.
Na ndio maana yake.
Kwa sababu kwa sasa
Wewe si unasema wamezidi?
wamezidi.
Na haitakiwi kuzidi. Kwa hiyo subiria mpaka dirisha lifungwe.
Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu Jonathan Ikangalombo haonekani na kuna tetesi kwamba huenda mkamwacha.
Hapana, hatujasema Jonathan. Wewe subiri, muda ukifika tutakwambia nani tumemchomoa nani tumemuingiza.
Kwa tutarajie kuona wengine wapya wa kigeni ama wa ndani?
Ndio nasema na subiri, dirisha halijafungwa. Si bado dirisha halijafungwa? Usiwe na haraka, yani tutakuja tutakueleza nani ameingia nani ametoka.
Nani ameingia, nani ametoka? Jana okay.
Dirisha tutakuwa
Jana kwenye mitandao bwana, baada ya kuposti ile caption yenu ya Mohamed Hussein, mengi yanazungumzwa kana kwamba mnawachokoza bwana.
nani tunamchokoza nani?
Si Simba
Hapana, sasa kani yule si wamemwacha bana au ameachika?
wamemwacha? Kwa hiyo
Simba walimwacha au Mohamed Hussein amewaacha Simba?
mimi sijui, wewe ndio unafahamu vizuri kwa sababu si ndio kiongozi.
Nafikiri walimalizana vizuri na timu yake ya zamani. Nafikiri haina shida, walimalizana vizuri bila tatizo lolote.
Lakini mengi yanazungumzwa kwamba mara nyingi nyinyi mnachukua wachezaji ambao tayari wameshakaa muda mrefu kwenye klabu ya Simba.
Hapana, nafikiri yule mchezaji alikuwa huru, alikuwa hana timu.
Yaani sasa amekaa muda mrefu kwamba mnachukua wale ambao tayari umri ushaenda.
Hapana, wewe unaona uwezo wa Mohamed Hussein ni kwamba umri umekwenda?
Uwezo upo lakini umri umeenda pia.
Hapana, sisi tuna malengo naye.
Na malengo naye.
Tuna malengo naye.
Okay, lipi ungependa kuambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kuelekea kwenye msimu ujao?
Ni kwamba watulie, uongozi wao tuko kazini, tutawafanyia kazi nzuri iliyotukuka. Kwa hiyo tunachoomba kutoka kwao watupe ushirikiano kwa kile ambacho chochote tunachofanya, tunafanya kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Kwa hiyo tunachotaka kutoka kwao ni ushirikiano na wawe watulivu.
No.
Sisi tunachofanya tunafanya kwa manufaa ya klabu yetu ya Yanga.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.